Inawezekana utoaji wa nyimbo nyingi kwa pamoja maarufu kama extended play, yani EP, ni heshima kwa wasanii au hata kukuza wigo, kuongeza kipato kwa kuuza nyimbo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Naomba nikurejesha miaka 15 nyuma, ni wasanii wachache sana waliokuwa na mfumo wa kuachia album. Wengi wao waliona ni jambo lisilokuwa na umuhimu mkubwa sana. Wanakaga nasemaga labda pengine ni kwa sababu hakukuwa na miundombinu rafiki ya kufanya hivyo, ikiwemo soko lenyewe lilikuwa ni soko ambalo sio rafiki sana, yani still ilikuwa kama soko fulani hivi la magumashi. Kipindi hicho wasanii walikuwa wanaachia ngoma moja tu, yani tena katika kila muda ambao wao waliokuwa wanauamini. Lakini kwa sasa hivi kufanya hivyo sidhani kama inaweza ikawa iko vizuri sana kwa sababu ya kila ambacho kinahitajika kwenye soko la muziki. Sasa hivi muziki unahitaji nguvu kubwa sana ili uweze ku maintain your own status, ili kuweza kusogea na kupiga hatua katika sehemu ya mahitaji yako ya kazi yako ya sanaa. Hata hivyo, wasanii wengi hali yao of course hiyo ilionekana kutokuwa na manufaa mazuri sana, hasa katika eneo la upatikanaji wa kipato kutokana na mchakato wa kuachia hizo ngoma zao ambazo wao walikuwa wanazitizamia kuweza kuzifikisha sokoni ili fans waweze kuzipokea. Wasanii wachache walikuwa wakikomaa na kutoa album, miongoni mwao walikuwa ni Lady Jaydee, aliachia album ya Machozi mwaka 2000, mpaka sasa ana album 5 ikiwemo ya mwisho aliyoiachia mwaka 2017. Sasa kuna tofauti kubwa sana na wakati huu ambao wasanii wanauza nyimbo zao kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo Deezer, Boomplay, YouTube pamoja na Audiomack, lakini uwepo wa soko na ushindani wa kimuziki umewafanya wasanii kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kutoa album, na kiukweli wasanii wameamka kwa kiasi kikubwa na kuanza kufanya hivyo katika sehemu stahiki ya kile ambacho wao wanakiona kwamba okay, pengine hapa inaweza kuwa inahitaji support ili kuweza kupiga hatua na kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi. Pengine hilo limechangiwa hasa na mapinduzi of course makubwa sana ya Bongo Flava yaliyofanywa na baadhi ya wasanii nchini kwa miaka ya hivi karibuni. Sasa leo tunaangazia wakali wa Bongo Flava ambao wameachia album zao za mwaka huu na ushindani umehamia kwenye mitandao. Hata hivyo, wanafanya vizuri sana kwenye eneo la muziki wa Bongo Flava. Kuna mshikaji wetu anaitwa Country Boy, Country Wizzy. Raha ya huyu mwenye jamaa miondoko yake ya trap, aliachia album yake ya kwanza Januari mwaka huu. Album hiyo yenye nyimbo 30 akiwa na wakali tofauti tofauti kama kina Young Lunya na Khaligraph Jones. Country Wizzy Country Boy alizindua album hiyo Januari 3 mwaka huu katika ukumbi wa Maisha Club na kusindikizwa na baadhi ya wakali wa hip hop akiwemo Money Central Zone na mshikaji wetu akiitwa Motra the Future katika mchakato leo uzinduzi wa album ya mshikaji wa kuitwa Country Boy, Country Wizzy, wengi wanamuita hivyo in terms of kuweza kuifikisha hiyo sanaa yake mbele. Zuchu mrembo mbichi kabisa na binti wa malikia wa taarab Khadija Kopa. Zuchu ameachia album ya kwanza akiwa WCB ikiwa ni mwezi mmoja na wiki mbili tu tangu kutambulishwa na lebo hiyo. Zuchu ameachia Extended Play EP, mpaka sasa inashika nambari 1 kwenye mtandao wa Boomplay ikiwa na nyimbo 7 tu. Zuchu pia ana jumla ya wafuasi milioni 8 kwenye YouTube kwa ujumla wa nyimbo zake. Yes, tunafahamu hivyo na anaendelea kufanya vizuri sana, kama sio kufanya poa sana kwenye kile ambacho anakifanya kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ya YouTube. By the way, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack, watu wamefikia hadi hatua ya kumlinganisha Zuchu sasa hivi, namna ambavyo wanapata zile sikiliza, namna ambavyo watu wana stream kwenye mtandao, watu wanajaribu kumlinganisha na Harmonize ambaye kidogo upepo wake kama umekuwa sio rafiki sana, hasa katika eneo la kuweza kutizamwa na watazamaji wengi au kusikilizwa na watu wengi kupitia kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii. Mshikaji mwingine ambaye tuko naye for today, yeah. Anaitwa Harmonize. Sasa kuachia album ya Afro East ni mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu, kwani hakuwahi kufanya hivyo akiwa na WCB. Ameachia album hiyo yenye nyimbo 18 akiwa na wakali kama Yemi Alade, Khaligraph Jones na Mr. Bruka Baisa.
Uzinduzi wake ulikuwa wa kibabe sana kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo wasanii, waigizaji na viongozi mbalimbali walihudhuria, akiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa kuna dogo anaitwa Ibra pia huyu, ukiachana na Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide, kuna mdogo wetu anaitwa Ibra. Huyu ni msanii chipkizi na ni zao la Konde Gang. Ameanza kuteka hisia za watu baada ya kuachia EP yenye nyimbo tano ambazo kwa ujumla wake zimesikilizwa kinomo kupitia mtandao wa Boomplay Music. EP hiyo inakwenda kwa jina la Steps, yani hatua, inafanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali. Hata hivyo, Harmonize hakubaki nyuma kwa kushiriki kwenye wimbo wa One Night Stand akishirikiana na bwana mdogo wa kuitwa Ibra_TZ, one of the favorites upcoming artist kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutokea headquarters wa Konde Gang Music Worldwide, na balaa lake ameendelea kulifanya vizuri sana kupitia kwenye mtandao wa YouTube na hata kwenye mtandao wa Boomplay Music. Tunafunga shule na mshikaji wetu kuitwa Juma Jux, mzee wa African Boy. Ilikuwa ni shemeji ya Mimi Mars. Jux naye hajabaki nyuma kwenye orodha ya wasanii walioachia album na extended play. Mkali huyu wa kutupia ameachia EP yenye nyimbo 18. Humo ndani kuna wakali wa Bongo Flava akiwemo Diamond Platnumz na mwamba wa kaskazini Joh Makini. Jux anafanya vizuri sana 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 na nyimbo hizo kupitia kwenye album yake katika mchakato wa kuweza kutafuta thamani ya mkato wa kila siku. Achana na star wa muziki wa Bongo Flava kuitwa Diamond Platnumz kwenye album yake ya A Boy From Tandale ambao tunaona alifanya vizuri sana katika uzinduzi wake pale nchini Kenya na mrejesho ulikuwa ni mkubwa sana. So far tunafahamu pia jamaa anajaribu kufikiria kuangalia namna gani ambavyo anaweza akaleta biashara nyingine sokoni, kama ambavyo deni limekuwa kubwa sana kwa mashabiki wake, namna ambavyo wamekuwa wanahitajia track mpya. Sasa hivi amekuwa anatumia muda mwingi sana kushare baadhi ya pics ambazo watu wamekuwa wanazitafsiri kama ni wake up call hivi ama ni alert call kwa ajili ya kuweza kuwajulisha watu au wageni wanaokuja baada ya mgeni mmoja kutoka kwamba yes, kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja, so you have to stick around ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wataweza kukipokea na kuweza kukishamiria katika mazingira makubwa na ya kipekee zaidi. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuzungumzwa for today kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So kati ya Ibra, Zuchu, Harmonize, kwako ni nani ambaye kwenye extended play yake hivi karibuni imekukosha, na kama imekukosha ni kwa nini, kwa sababu gani? Unaweza ukaandika kupitia kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Mpapuki. One more time, one more time, one more time, brothers, ladies and gentlemen.